Sherehe za kutimiza miaka 3 kwa Baby Kaila siyo sherehe ya kawaida, kwani kwa mara ya kwanza Kaila hasikii wala kuitika anapoitwa. Ni nusra ya Mwenyezi Mungu hata kuwa yu hai. Wiki 2 zilizopita zilibadilisha kabisa maisha ya mtoto aliyekuwa akiongea na kucheza vizuri kadri ya watoto wa umri huo.
It was Friday, it's a Friday afternoon.
Ilikuwa Ijumaa kama saa 7 au saa 8 hivi nilipoamua kupumzika kidogo na mtoto wangu mdogo na marafiki zake wakicheza sebuleni.
I decided to take a nap with my younger baby because Kayla and her friends were in the sitting room.
Nilipoamka nikawa sisikii kelele zao za kawaida.
They were playing, the maid was there with them.
Kumuuliza mfanyakazi wa nyumbani, akaniambia aliwafungulia mlango akatoka kuchezea nje.
So I went to the bedroom to take a nap. I hadn't slept well the previous night. When I woke up, I don't know how long later, I realized I couldn't hear them because I'd left them playing in the sitting room.
Hapo tuliwatafuta kwa dakika kadhaa, kila dakika nikisikia inaanza kunitia wasiwasi. Mwisho tuligundua waliingia kwenye gari ya jirani kisha ikajibana milango wakiwa hawana njia ya kutoka.
So I asked the maid.
Watoto wote watatu waliweza kutolewa, wawili wakiwa hoi wakitapika, ila Kaila alikuwa amezimia, macho yameleremba, huku mwili wote ukiwa umelegea. Aliharakishwa hospitali na kuanza kupewa matibabu ambayo matokeo yake hayajaweza kutabiriwa. Kaila ana bahati yuko hai licha ya kasoro fulani kwa viungo vyake kadhaa. Nchini Marekani tu mtoto mmoja hufariki kila siku 10 kutokana na joto jingi ndani ya gari iliyofungwa. Tangu mwaka 1998 kumekuwa na vifo zaidi ya 570 vya aina hiyo. Asilimia 73 ya vifo hivyo vilikuwa vya watoto walio chini ya miaka 2. Inachukua hadi dakika 15 kwa mtoto mdogo kupatwa na madhara yanayoambatana na joto ndani ya gari iliyofungwa, hasa madhara kwa bongo au figo. Mwili wa binadamu unapofikisha nyuzi za joto 104, viungo muhimu mwilini husimama kufanya kazi. Zikifika 107 kwa mtoto, hicho ni kifo.
Things to do with the brain.
Madaktari wametuambia ni vigumu kutabiri nini kitafuata kutokana na kiwango cha pigo kwa ubongo wa Kaila.
Okay, something the neurologists have been explaining to me. It's very hard to give a timeline for the brain to heal, and it's very hard to predict how the brain will heal.
Huwezi kujua akipona atarudi kuwa mkamilifu kama alivyokuwa hapo awali au la. Tumeshauriwa kwenda India ili kupata madaktari wenye uwezo bora na gharama ya matibabu imekadiriwa kuwa shilingi milioni 150, sawa na dola 52,000, yakiwemo matibabu, nauli na malazi.
They can only do their best. So we were advised to go to India. So yeah, after totaling everything up, flights, tickets and accommodation, it came to about 195 million.
Jamii ya Ruvuza imekimbilia kanisani na kwa marafiki ili kuendesha juhudi ya kuchanga pesa kugharamia matibabu ya Kaila huko India. Wanakimbizana na muda, kwani madaktari wameshauri wasizidi miezi 2 ili kujiepusha madhara mengine yanayoweza kutokea kwa kuchelewa. Dina amejifunza somo fulani kutokana na kisa hiki.
I think I've learned that you can never be too protective about your children.
Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulinda.
You can never be too protective.
Licha ya juhudi zote, dakika chache tu za kulegeza zinaweza kubadilisha kabisa maisha ya mtu.
And you can never take anything for granted, like being strict on a maid and telling her these kids do not leave the house should mean these kids should not leave the house.
Pili, ni muhimu kuwapa elimu ya msingi. Kama watoto hawa wangejua namna ya kuweza kufungua mlango, wasingezimia ndani ya gari.
But you know, God is the sole protector. If we cannot protect ourselves like all the time, you know.
Mwisho ni kuhakikisha tunajua mienendo ya watoto wetu.
We just have to pray to God to keep our children safe.
Ukiona mtoto humuoni kwa dakika fulani, chukua hatua.
But at the same time, we also be vigilant. If you know your children
Matumaini ya Dina ni kupona kwa mtoto wake, na kila juhudi inafanywa sasa kuhakikisha anafikia wataalamu kimatibabu huko India. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.